Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado. Leo tunazungumzia tena mambo ya Zelensky. Tutazungumzia mambo ya Zelensky na pengine tutaingia na kwengine, lakini lengo kubwa ni kwamba sisi hususan wa Afrika tunajifundisha nini? Wa Afrika tunajifundisha nini kufuatana na ujinga wa Zelensky? Tunajifundisha, maanake aliyofanya Zelensky afanya ujinga, na mpaka sasa hivi ni ajabu kwamba yeye ikiwa hajajua kwamba amefanya ujinga, lakini ulimwengu wote, watu wenye busara wote wameshatambua. Kuna wengine walitambua tangu mwanzo kwa sababu inasemekana na tunavyosema ni kwamba mtu unatakiwa ujifunze kutokana na makosa ya wenzako. Kama hukujifunza kutokana na makosa ya wenzako, basi watu watajifunza kutokana na makosa yako. Kwa hivyo Zelensky, wengine walijua tangu mwanzo kwamba huyu kijana huyu ni mjinga na huko anakokwenda anakwenda katika kujuta. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini tunasema hivyo? Zelensky aliambiwa na Russia, Bwana Putin alimwita akamwambia, ndugu yangu, sisi wote Warusi hapa, sisi ni majirani, ni vizuri kufanyiana wema, na wewe unataka urafiki wa mtu ambaye si wa taifa, mataifa yetu haya, nje ya mataifa, wewe unataka urafiki na Marekani, na Marekani hana rafiki. Marekani hana rafiki. Rafiki ya Marekani ni yule anayempa faida yeye. Kama Marekani hapati faida kwako, basi hana urafiki na wewe. Kwa hivyo akaambiwa Zelensky, akaambiwa kwamba bwana, mimi na wewe tukae vizuri. Mimi siwezi kukuletea maadui ndani pembezoni kwako, na wewe usio tayari kuniletea maadui pembezoni mwangu, kwa sababu ukiniletea maadui wataniumiza, wataniharibia na mimi mambo yangu. Anaambiwa hivyo. Kwa hivyo mimi na wewe tukae kama majirani wema, tukae kama majirani wema. Wewe uendeshe nchi yako na mimi niendeshe nchi yako. Wakati akiambiwa hivi Zelensky, basi Ukraine ilikuwa tajiri, ilikuwa ina kila kitu, inauza biashara mbalimbali, inauza mazao, ina maendeleo katika nishati, ina maendeleo katika viwanda, yani iko katika hali nzuri, na iko katika hali nzuri kushinda nchi nyingine nyingi tu za bara ya Ulaya na hapo jirani ya wao. Lakini Zelensky kwa sababu alikuwa mpumbavu, alikuwa mjinga, tumefahamiana, haya mawazo aliona hayamfai. Kwa hivyo yeye bado akajibu fezuli kwamba bwana we, mimi usiniingilie, mimi siwezi kutafuta jirani rafiki, rafiki natafuta mwenyewe, siwezi kutafutiwa rafiki. Kwa hivyo Zelensky kufuatana na ujinga huu, na Marekani haja yake ni kumwangusha Mrusi. Kwa hivyo wakaona Wamarekani wamepata sasa, na yeye alifikiria ndani ya akili yake, kwa sababu ilikuwa mbovu. Nani? Kwa sababu kama ingekuwa na akili sawa sawa, engejiuliza ni nani aliyoshirikiana tangu dunia hii imeanza, ni mtu gani alishirikiana na Wamarekani, alishirikiana na NATO, alishirikiana na hawa wazungu, halafu mtu huyo akapata faida au nchi hiyo ikapata faida. Hakuna nchi hata moja, si ya Afrika, si ya Ulaya, si ya popote, yoyote atakayeshirikiana na wazungu basi ajue hapa ameuza nchi yake tu basi. Zelensky hakuyakubali maneno ya jirani yake Russia, hakukubali, akabakia pale pale. Tizama sasa matokeo yaliyotokea. Yeye akakubali awe kibaraka, na akili yake ilivyokuwa mbovu ilimfanya yeye akafahamu kwamba atakaposhirikiana na Marekani basi kila kitu chake kitakuwa kizuri. Kumbe Marekani anamweka mahali ambapo aweze kumtumia sawa sawa. Na mawazo aliyokuwa nao Marekani, mawazo aliyokuwa NATO ni tofauti kabisa kabisa na mawazo aliyokuwa nao nani? Aliyokuwa nao Zelensky. Yeye alifikiri akishirikiana na wazungu basi nchi yake itakwenda vizuri. Kumbe wazungu wanataka wamvute kwa maslahi yao wao, sio kwa maslahi ya Zelensky wala sio kwa maslahi ya Ukraine. Sio hivyo. Nini matokeo yake? Wakamwambia sasa bwana, tuingia kwenye vita, sisi tutakusaidia.
Hapo sasa ndio alipoanza kuona ujinga kama, na sisi hapo ndio tuanze kusoma. Waafrika tusome kwamba hawa wazungu wakoje, Marekani yukoje, NATO ikoje, lazima tusome. Na kama hatukusoma hayo, basi watu watakuja kusoma kupitia katika ujinga wetu. Kwa bahati mbaya Marekani ikamtia sasa Ukraine ndani ya vita, ikamtia sasa Zelensky ndani ya vita, akapambana ndani ya vita, huku akitegemea kwa fikira yake ya kijinga alikuwa afikiria kwamba eti namna anavyopigana na namna anavyopewa msaada na wazungu, namna anavyopewa msaada na NATO, anapewa ule msaada kwa maslahi yake yeye na maslahi ya nchi yake. Kumbe sivyo. Hakuna mzungu atakayekupa wewe Muafrika, Muasia au yoyote akakupa eti msaada wako ule inufaike nchi yako. Ikinufaika nchi yako ndio yeye atapata nini? Anakupa ili wewe akutumie ije inufaike nchi yake. Zelensky akaingia kwenye vita. Kaingia kwenye vita, wanampa silaha, wanampa. Na Zelensky anapigana na anaona hao wanampa silaha ni watu wazuri, lakini nchi yake sasa ameitia ndani ya vita. Nchi yake sasa ameitoa katika ile hali ya kuendelea, hali ya maendeleo sasa inakuja chini. Na sasa tukizungumza Ukraine ile tunayoikumbuka sio Ukraine iliyo sasa. Sasa hakuna Ukraine. Sasa Ukraine imeshamalizika kabisa kabisa. Na tizama hatari ya Marekani. Hapa tusome. Alivyoona kwamba sasa Zelensky anapambana na Russia kwa ajili ya kuikomboa Ukraine na yuko tayari na amejiimarisha kuikomboa Ukraine, lakini Marekani makusudio yake si Ukraine, si kuikomboa Ukraine. Si, yeye haja yake amfanyie nini? Amwangamize Russia ili yeye ndo awe juu. Kwa hivyo Zelensky anafikiri yeye anapewa silaha ili aikomboe Ukraine, lakini Marekani wanatoa silaha sio kwa ajili ya kukombolea Ukraine, wanatoa silaha kwa ajili ya kumdhoofisha nani huyu Russia, ili Russia idhoofike, yeye Marekani sasa ndio aitawale Ukraine pamoja na Russia. Huyu Zelensky kapambana tena, kapambana vibaya sana, mpaka Marekani ilivyoona kwamba sasa huyu anapambana na kupambana huku anapambania Ukraine. Zelensky anapambania Ukraine, na kama mambo yatakwenda hivi yeye atachelewa kufika katika malengo yake. Akamwambia sasa Zelensky, mimi naona sasa hii program ya kukomboa Ukraine hii iwache kwanza, sasa kaingie Russia. Kwa sababu ukiingia Russia tutapata kumkamata Russia, atafanya Russia vile tunavyotaka. Tizama ujinga huu. Na huyu bado hakuweza kutambua kwamba Russia hawezi kukaa chini ya miguu ya Marekani hata siku moja. Lakini kwa sababu walishaona sasa huyu kashakuwa tayari, na tukimpa silaha, tukimpa uwezo Zelensky wa kukomboa Ukraine, sasa sisi mataka yetu, haja yetu tunayoyahitajia sisi si kukomboa Ukraine. Tunataka tumdhoofishe Russia pale kwake ili sisi tuwe juu ya Russia. Wakamwambia sasa bwana, huku wache kwanza, huku zuia, lakini sasa chukua jeshi lako, peleka wapi? Peleka Russia sasa, kaingie ndani ya nchi ya Russia. Na akakubali. Matokeo yake sasa Zelensky kachukua jeshi lake kubwa tu, na Marekani nao wakampa silaha nyingine nyingi tu, wakamwambia sasa ningia Russia. Wanatizama maslahi yao, hawako kutizama katika maslahi ya Ukraine wala Zelensky. Walivyoona huyu atajikomboa na itakuwa tabu, muda utakuwa mrefu hata kama hakujikomboa, na sisi tunataka huku kwa Russia hakika tumkamate haraka haraka. Wakamwambia huku simamisha. Matokeo yake sasa Zelensky akawa anapigana sehemu mbili, kaingia ndani ya nchi ya Russia na kule sasa anapambana, na huku anapambana kwa nchi yake. Kutokana na hivyo ikaonekana kwamba sasa Zelensky anashindwa, hana nguvu za kukabidhi sehemu zote mbili, na nguvu zake nyingi sasa anazipeleka kule alipoambiwa na mabwana zake, anazipeleka ndani ya Russia. Kwa hivyo ndani ya Russia akawa anapigwa, na kule sasa anapigwa. Ikaonekana kwamba sasa Zelensky anazidi kufanya nini? Anazidi kumalizika, anazidi kumalizika. Wanamwambia pigana huku tena, wamemtia ndani ya Russia.
Wamempelekea visilaha na vile visilaha sasa zaidi tunaambiwa zaidi ya askari wa Zelensky zaidi ya 400,000, zaidi ya 4,000, wote wamesagwa. Askari wale kama wengewekwa bado kule kule kwa Zelensky, wengebakia Ukraine, wengesaidia angalau kidogo kupunguza kazi ya Russia, lakini kawatoa kawapeleka huku kwa maslahi yake tu Marekani, na Zelensky bado hajajua. Kwa hivyo tujifunze sisi, tujifunze, asije akadanganywa Muafrika yoyote, mwana siasa yoyote wa Kiafrika, eti Marekani itakupa nchi yako, wewe pambana, tutakusaidia na mwisho tutakuweka wewe uwe rais, na ukiwa wewe rais basi sisi nawe tutashirikiana na wewe. Hata wakishirikiana na wewe sio kwa maslahi ya Afrika, kwa maslahi ya nchi yako. Watashirikiana na wewe kwa maslahi ya nchi yao wao Marekani na NATO. Sasa Ukraine inapambana sasa, jeshi kubwa, zile silaha ambazo alizopewa zingetumika kuikomboa nchi yake, sasa silaha zile hazikupelekwa tena, kwa sababu zikipelekwa kule hazina maslahi na NATO. Kwenye maslahi na NATO sasa ni hapa Russia. Sasa anapambana, alipopambana sehemu moja tu na ilikuwa tabu. Sasa Zelensky anapambana Ukraine, Zelensky anapambana ndani ya Russia, na askari wake na vifaa vyake vyote tayari vishamalizwa, lakini Ukraine bado haijakomboka, na sasa amewekwa apigane sehemu mbili. Na Marekani wanafahamu huyu ni binadamu, atafika mahali atatambua. Sasa wamemwekea mfumo wa kumtisha kwamba wakati wowote we muda wako umeshamaliza, tutaweka mwingine. Kwa hili lazima lishitue moyo wa nani? Wa Zelensky. Kwa hivyo sasa atakavyoambiwa vyovyote ili yeye asaidiwe na kuwepo pale, atakavyoambiwa vyovyote. Kwa hivyo sasa ameshaiangusha nchi yake, ameshajiangusha yeye, ameshaangusha nchi yake tayari. Sasa maelfu kwa maelfu ya wa Ukraine maelfu wameshakufa, mali nyingi imeshaharibika, ule ufalme na ile nguvu iliyokuwepo ya maendeleo yote imekufa. Imekufa kwa sababu gani? Imekufa kwa sababu Zelensky hakutaka kutumia akili. Hakutaka kutumia akili. Kwa hivyo hivi ndio inavyokwenda ndugu zangu. Kwa hivyo tujifunze kupitia kwa nani? Tujifunze kupitia kwa Zelensky. Zelensky alikuwa mjinga, na kwa sababu ya ujinga wake ameshaiharibu sasa nchi yake. Ili nchi yake iweze kurudi kufikia pale ilipokuwa mwanzo, sio zaidi ya pale ilipokuwa mwanzo. Hii ni safari sasa pengine ya miaka 20 au 30. Lakini hayo yote, na wakati mwingine matatizo kama haya yanakuja sio kwa sababu ya viongozi. Viongozi wanaweza kuwa wazuri tu, wanaelewa tu, lakini wanaoongozwa ndio wakawa wajinga. Kwa mfano Iraki. Iraki kiongozi alikuwa mzuri, Saddam Hussein alikuwa mzuri sana, lakini walioongozwa sasa na wao wakaingia ndani ya wimbi la ujinga. Kuingia ndani ya wimbi la ujinga wakaharibu kila kitu. Sasa wakaenda mpaka wakawa sasa Iraki imekuwa maskini. Libya vile vile viongozi walikuwa makini, lakini wanaoongozwa wakitiwa pilipili kidogo tu, basi tayari midomo inawaka moto, wanaanza kusema ovyo, mara wameingia barabarani, mara kiongozi hatumtaki, mara wanarudi kule kule katika ufakiri wa hali ya juu. Tujifunze jamani kufuatana na wenzetu. Leo tutizame hali ya Kenya wapi imefika sasa. Ilikuwa ina stadi nzuri, inaendelea vizuri, lakini leo kwa sababu ya vurugu iliyotokea na kutosa kuelewana baina ya viongozi na wanaoongozwa, hali ya Kenya sasa imerudi nyuma pengine miaka 50 nyuma, na waje wafike tena pale walipotoka, pale walipokuwa mwanzo, basi itachukua muda. Kwa hivyo tunasema ni wajibu sisi kujifunza. Tunapiga kelele hizi watu wajue kujifunza. Marekani imempeleka, imekuwa na Ukraine, imekuwa na Zelensky kwa manufaa ya Marekani. Sasa wamemtia katika vita vya sehemu mbili. Ile sehemu moja alikuwa nayo, alikuwa akipambana, basi na wakaona pengine huyu sasa sisi tunampa msaada yeye, tunamtia nguvu Zelensky, lakini sasa anachofanya ni kukomboa nini? Ni kuikomboa nchi yake. Na sisi sio makusudio kukomboa nchi yake. Makusudio yetu sisi ni kumhangaisha hapa Mrusi mpaka yeye akubaliane na sisi. Sasa tukitoa hizi pesa zetu na mali zetu ili Zelensky akomboe Ukraine, sasa sio makusudio yetu, makusudio yetu haitakuwa hivyo. Kwa hivyo wakamwambia sasa, toka huko, pambana huko. Mtu yule yule, fikiria wewe, Russia Mtu kama Russia, nchi kama Russia, Zelensky aweze kupigana ndani ya Russia ili Warusi wasalimu amri kwake, lakini Zelensky huyu huyu aweze kupigana nje ya Russia, apigane ndani ya Ukraine sasa kuitaka nchi yake. Kweli itawezekana? Jawabu, haiwezekani. Kwa hivyo walimhangaisha na washamhangaisha, na sasa wanamtisha ili apate hofu zaidi kwamba mimi nitatolewa hapa, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, waweze kumtumia zaidi. Lakini Zelensky kama angejifunza kwa makosa ya wenziwe, haya yasingetokea. Kwa hivyo na sisi wa Afrika tuangalie sana. Hakuna Marekani hata mmoja anayopenda Afrika. Anapenda mali, Marekani wanapenda mali ya Waafrika, mali nchi ya Afrika, mali zao. Kwa hivyo kiongozi yoyote, na ili raia wajue, kwa sababu wenzetu wamepata shida, sio kwa sababu hawana viongozi. Iraki ilikuwa ni kiongozi, lakini raia ndio waliotumika na wakakubali kuondoa nchi yao na wakaingia ndani ya vurugu. Na vile vile Libya kiongozi alikuwa mzuri, akiwasaidia mpaka yani kuwaoza watu wake wapate wake wa mali, kuwasomesha, kuwawekea akiba ndani ya mabenki, uzuri kama huu. Lakini viongozi walikuwa vizuri, Libya ilikuwa vizuri na ina viongozi vizuri, lakini walioharibu mafanikio haya yote walikuwa ni Walibya wenyewe. Kwa hivyo na sisi wa Afrika, wa Tanzania, wa Kenya, wa nani, lazima na sisi tuwe macho. Kama hatukuwa macho, basi yatakuja kutokea haya haya yaliyotokea kwa wenzetu. Kwa hivyo tunasema na tunaendelea kusema, tunamalizia kwamba asiyejifunza kwa makosa ya wenzake, basi watu watakuja kujifunza kwa makosa yake. Kwa haya tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.